Yeah. Mambo vipi? Leo nimepokea jumbe nyingi, comment nyingi ambazo zimenifurahisha na zimenihuzunisha kiukweli, sababu inasikitisha kuona kijana leo hii mwenye nguvu, mwenye weledi na mwenye umri ambao damu bado inachemka, bado watu wanafikiria mpaka leo hii kwamba kuna dawa ama kuna mazoezi fulani ya aina fulani ambayo purposefully and bizarrely au katika hali ambayo ni ya kushangaza tu kwamba eti mtu anaamini kabisa kwamba kuna mazoezi ambayo yanaongeza uume. My friend, let me tell you the truth today. Hakuna mazoezi na ni wajibu tu wa watu ambao wameitumia. Baadhi nimekuwa nikireceive comments nyingi kutokana na maswali mbalimbali kama brother, maybe provide tutorial ya mazoezi ya namna ya kuongeza uume. Well, today ningependa tu hapa kuwajibu ya kwamba najibu katika disappointment, lakini sio disappointment, bali nakuja na elimu ya kuwajenga kichwani ya kwamba hakuna mazoezi ya kuongeza uume, hakuna dawa ya kuongeza uume. All these mikongo and all that stuff, they are all bunch of bullshit. Hakuna dawa ya kuongeza uume. Fanya mazoezi kwa bidii, kula vizuri kwa kutumia nutrition, kuwa na diet nzuri, utaenda vizuri katika system yako ya uzazi. Lakini kudanganyana kwamba oh, sijui kuna namna gani sijui ya kurefusha au vipi, hakuna hivyo vitu. Fanya mazoezi naturally, fanya mazoezi vizuri kwa bidii. You just be good. Babu, kama mtu ana uume mkubwa, huyo mtu ndo kazaliwa hivyo. Mtu kama ana mtulinga mkubwa, mtu kama ana boo kubwa, wa babu, huyo ndivyo alivyo. Hivi vitu ni kama vipaji yani. Kama una uume mdogo usihuzunike. Ipo namna ya kutumia uume mdogo na kumridhisha mpenzi wako, ipo namna nzuri. You can do that now we can provide hizo tutorials na namna gani, okay, mtu ambaye una uume mdogo namna gani sasa ya kumaintain na kujikubali kwanza kwamba una uume mdogo na unaweza vipi sasa kuishi katika hiyo hali ambayo unayo na kumridhisha mwenzi wako. Kwa hiyo kuna mazoezi sasa ya kuweka fiti uwe na blood flow ambayo iko normal, ambayo iko kawaida, na damu itaenda kule kusupport kwa uwezo wako, kwa maumbile yako. Guys, msinunukuu vibaya. Hakuna dawa au mazoezi ambayo mimi nikaahidi hapa kwamba nitakuja kutoa tutorial ya kuwafundisha nyie namna gani ya kurefusha hizo uume zenu au hizo mboo zenu. Hakuna hiyo tutorial, hakuna, ni uongo mtupu, nitakuwa nawadanganya. Kwa cha msingi nitakuja na mazoezi sasa, na ningependa hapa baada ya hii segment tukiiona, ningependa mdondoshe comments kutoa maoni yenu ya kwamba ni nini ambacho mnahitaji na ni aspect gani ambazo ungependelea wewe kama mtazamaji, iwe wewe ni mwanamama au mwanababa, ungependelea aspect ipi niweze kuwatupia na niweze kuwaelimisha. Basi hii ya leo, mimi leo nilikuwa nimekuja tu kuwajibu hawa watu ambao wameweza kucomment na kuhitaji ama kuweza kuwa na kiu ya kutaka kujua hivyo vitu, kwa sababu wamekuwa wakidanganywa. Kulikuwa kuna wimbi kubwa la matapeli ambao wanadanganya watu wengi, wanauzia dawa, machines and all that stuff, kwamba kusema kwamba uume unaweza kuongezeka. There is no such a thing. Be careful, wake up. Hizo comments ambazo zitakuja down below nitakuwa nazisoma and nakuja, I'll be coming up kwa sababu ya comments zenu na mawazo yenu na vision zenu. Vile vile nitakuja na surprise na tutorial nyingi kwa watu, mtakuwa mnatoa maoni kutokana na vitu vinavyokuja vinakuvutia. Toa maoni, okay, brother Tony, rekebisha hapa, rekebisha hapa. Mimi nitakuwa nakuja. Lengo langu wote mjifunze. There is no such a thing as penile enlargement au penis enlargement au kukuza uume kwa mazoezi ama dawa yoyote kienyeji ama hospitali. Hakuna hicho kitu. Be careful, nigga.